Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Siku ya leo tunaweza kuita ni Mavoko Day. Siku maalum kabisa kwa ajili ya Rich Mavoko. Anaenda kuachia mini tape yake na anailaunch leo hii pale Hyatt Regency jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Itakuwa more than dope. Bane, watu wengi nadhani sasa mashabiki wa Rich Mavoko walikuwa wameimisi ile ladha ya mziki wa Rich Mavoko kuisikia tena kwenye masikio yao. Cause mara ya mwisho amesikika kwenye ngoma yake ya Babylon miezi kama 11 hivi iliyopita, ilikuwa ni Agosti 30 ya mwaka 2019. So ni takriban mwaka mmoja. So hakusikika baada ya mwaka mmoja. Huwezi amini hata kwenye mitandao ya kijamii alitoweka kabisa na amerudi na nguvu ya ajabu. Leo hii amefanya interview pale CMG, I mean Clouds FM, kuanzia asubuhi kwenye kipindi cha Clouds 360, then akaja kwenye Double XL, amezungumza mambo mengi sana. Bila shaka nawe pia unatamani kuyasikia hayo mambo ambayo Rich Mavoko ameyazungumza. Kwanza kabisa, kama ulikuwa ufahamu, alikuwa hapatani kabisa na meneja wake, meneja Maneno, na meneja Maneno ilisemekana kwamba anampiga ndele au amempiga ndele Rich Mavoko ili apotee, na wamepatanishwa leo hii kwenye kipindi cha Double XL cha Clouds FM, na meneja Maneno amefunguka yafuatayo. Wakati Mavoko yuko kimya, niliambiwa nimemroga. Maswali yalikuwa mengi sana, lakini watu walikuwa hawajui kuwa mziki una siri kubwa sana. Naamini Rich Mavoko alikuwa anajua nini anafanya. Ni maneno ya meneja Maneno. Right now wamepatana tena, na imani kabisa watasukuma gurudumu la mziki wao tena ufike kule ambako wanataka kufika. Mbali na hayo mambo ya Rich Mavoko na meneja Maneno, pia Rich Mavoko amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na ile post ya Harmonize ndefu ambayo alipost. Kumbe watu wa karibu wa Rich Mavoko waliona design fulani kama Harmonize kazingua hivi kuandika ule waraka, na mtu ambaye hana jicho la tatu akiusoma kwa haraka haraka anaweza kuamini kabisa kwamba ni kweli Rich Mavoko amefeli. Lakini kwa upande wake Rich Mavoko yeye anasemaje? Msikilize hapa.
Ni posti ambayo kijimuda kimepita kidogo.
Ndio.
Na ile posti iliwashtua watu wengi sana. Kila mtu alishtuka, Harmonize anawasiliana na Rich Mavoko. Kwa nini kaandika hivi? Ama ameona kitu gani kwa Rich Mavoko? Umeshanielewa?
Nafikiri nilipigiwa sana simu na watu wengi walikuwa wako negative sana kuhusu posti yake. Lakini kwangu mimi kidogo napendaga, sipendagi kuwaza kitu yani kwenye yani kuwa kila kitu nikichukulie kwenye ubaya. Mimi nilichukulia tu ni mtu ambaye hajui nilikuwa niko wapi na hajui mimi nafanya nini. Kwa hiyo alikuwa anaweza kuongea chochote, aliongea hisia zake ambazo yeye anaona na yale anayoyaona kwa watu anayoandika. Hakuwa na mimi kwangu sikuichukulia ni mbaya, japokuwa nilipigiwa simu nyingi mpaka wengine kusema huyu vipi huyu na kumtukana, lakini nikamwambia mimi kwangu kwa sababu hakuna chochote ambacho kimeandikwa pale anachokijua. Kwa hiyo hakuwa yeye anaandika hisia zake na anachokijua. Kwa hiyo mimi nilichukulia tu ni hisia zake, hakujua chochote nyuma ambacho kinaendelea.
Hayo ndo majibu ya Rich Mavoko. Kuna baadhi ya watu huenda wameshaisahau ile posti ya Harmonize ilikuwa inasemaje. Naomba nikusomee hapa. Alikuwa anasema kwamba familia ngapi zipo nyuma ya Rich Mavoko na zinamtegemea yeye kwa kila jambo, hasa hili la kupata mkate wa kila siku. Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishije katika wakati huu? Kwa hiyo ukisoma hapo, as I told you, mtu ambaye hana jicho hilo la tatu anaweza kuhisi haraka haraka kwamba Harmonize amemaanisha kwamba Rich Mavoko amepotea, yani amewaaminisha watu kwamba Rich Mavoko amepotea. Ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kuzifikia hizo ndoto kupitia Mavoko, na nyuma yao wasanii kuna familia nyingine ngapi pia? Je, maumivu na malalamiko ya wazazi wake, hasa mama yake mzazi ambaye ndiyo kama roho yake, ushajiuliza ni kauli ngapi za uchungu anazitoa ambazo zinaweza kumpata kila anayefurahishwa na hili kwa makusudi? So Harmonize alitoa kile ambacho yeye anakihisi kwamba huenda Rich Mavoko kwa wakati huo alikuwa amepotea, lakini kama ukisikiliza vizuri majibu ya Rich Mavoko, huenda yeye alikuwa haamini kwamba amepotea. Alikuwa amejipa break afanye mambo yake na amerudi kwa kishindo cha hali ya juu.
Maana mzazi wa mwenzio ni wako pia. Ujumbe ulikuwa mrefu sana, sidhani kama natakiwa kusoma wote, lakini nadhani kila mtu aliusoma ule ujumbe na aliuelewa kabisa, na kama ukusoma basi nimekusomea baadhi ya point katika hiyo posti. Na vipi kuhusu majibu ya, maana kulikuwa na maneno yanazagaa kwamba Rich Mavoko bana anadaiwa pale WCB. Vipi, ni kweli ana deni pale WCB? Haya hapa majibu ya Rich Mavoko. Yaani nituandikie mate wakati wino upo.
Vitu vya management ya zamani sitaki kuviongelea sana, na hawakuwahi kusema kama kuna deni. Watu tu maneno yao ya pembeni.
Ya pembeni.
Ya, lakini hakuna mtu ambaye ametoka management ya zamani.
Hakuna, yani udaiwi manake.
Hakuna mtu alosema hivyo. Mimi sijaisikia.
Okay.
Watu wa pembeni ndo wanasema.
Sasa walipata pia mastori ya town kwa kweli jamani.
Wajui wambea, udaku hujui.
Kwa tunajua bwana, unajua kila sehemu unakwambia panakuwa na moshi, kuna sehemu yani pana moto.
Udaku hauwezi kukaa mbali na sisi. Sijui umeelewa. Unaweza ukazushiwa chochote leo. Lakini kama ukweli utajulikana ukweli, kama sio ukweli utajulikana ukweli.
Mambo inakuwa sio.
Mimi napenda kila kitu nikikisikia, maybe kinaweza kikawa kimeniuzi, lakini lazima nikipe time. Sijui unanielewa?
Ndio.
Umesingiziwa hichi, usianze kupanic. Maana yake kuna watu wengine wanaangalia reaction yako watasema ah, itakuwa kweli, mbona kapanic?
Eh.
Kwa hiyo vitu mimi nikisikia kitu chochote cha udaku ambacho na uhakika kwamba hichi sio kweli, lazima nikae tu kimya. Vitu vya management ya zamani sitaki kuviongelea sana, na hawakuwahi kusema kama kuna deni. Watu tu maneno yao ya pembeni.
Ya pembeni.
Ya, lakini hakuna mtu ambaye ametoka management ya zamani.
Hakuna, yani udaiwi manake.
Hakuna mtu alosema hivyo. Mimi sijaisikia.
Okay.
Watu wa pembeni ndo wanasema.
Sasa walipata pia mastori ya town kwa kweli jamani.
Wajui wambea, udaku hujui.
Kwa tunajua bwana, unajua kila sehemu unakwambia panakuwa na moshi, kuna sehemu yani pana moto.
Udaku hauwezi kukaa mbali na sisi. Sijui umeelewa. Unaweza ukazushiwa chochote leo. Lakini kama ukweli utajulikana ukweli, kama sio ukweli utajulikana ukweli.
Mambo inakuwa sio.
Mimi napenda kila kitu nikikisikia, maybe kinaweza kikawa kimeniuzi, lakini lazima nikipe time. Sijui unanielewa?
Ndio.
Umesingiziwa hichi, usianze kupanic. Maana yake kuna watu wengine wanaangalia reaction yako watasema ah, itakuwa kweli, mbona kapanic?
Eh.
Kwa hiyo vitu mimi nikisikia kitu chochote cha udaku ambacho na uhakika kwamba hichi sio kweli, lazima nikae tu kimya.
Huyo ni Richard Martin maarufu kama Rich Mavoko. Lakini pia kuna point amezungumza Rich Mavoko, na mnukuu hapa, alisema kwamba hii ilikuwa ni asubuhi wakati anafanya interview kwenye kipindi cha Clouds 360. Alisema kwamba ninachoamini Rich Mavoko ni mmoja, hata nikikaa kimya pia nafikiri test yangu inakosekana. Wakati nilikuwa kimya, kitu nilichokuwa nakifanya nilikuwa na focus na vitu vyangu kwenye ukubwa ambao nilitakiwa I'm sorry, nilikuwa na utazamia kama nimepata daraja la kuvuka, maana yake ni sky tu, nimejibweteka, inabidi nijivushe. Amesema maneno hayo Rich Mavoko asubuhi kabisa wakati akifanya interview kwenye kipindi cha Clouds 360 au wazungu nyie ambao mnajifanya mnajua vizuri ung'enge, mnasema Clouds 360. Lakini pia kuna pointi moja amezungumza hapa akasema kwamba watu wanajua ufanyaji wangu wa kazi. Waswahili wanasema kimya kingi kina mshindo. Naamini sana kitu ambacho nafanya. Sipendi nikipambe hadi nimwogopeshe mtu. Watu wataenjoy mziki mzuri na mini tepa. Hakuna wimbo wowote unaofanana na mwenzake, kila wimbo una testi ya kitofauti. Ategemea kusikia mini tape hiyo siku ya leo, hatulazi damu siku ya leo. Na subscribe hapa hapa ndani ya Middlesimba, nitakuletea matukio yote ambayo yatakuwa yanaendelea pale Hyatt Regency jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Sidhani kama naruhusiwa kuongea sana. Hayo ndo majibu ya Rich Mavoko. Kudaiwa WCB kule amefunguka, swala la Harmonize pia amefunguka, lakini pia amepatana na meneja wake, meneja maneno aliyekuwa meneja wake, kumradhi, meneja maneno. Right now mambo ni bulbul. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comments section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.